Kwa kuwa swala la msingi la halmashauri ya Rungwe linafanana sana na tatizo la halmashauri ya Rorya ambayo kwa mwaka 2015 na 2020 serikali ilitupa zaidi ya bilioni 7.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji zaidi ya miradi 12. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa ninavyozungumza hakuna mradi ambao umetekelezwa kwa kiwango cha 100% na wakandarasi wamekwisha lipwa fedha na hawapo site. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri alifanya ziara mwezi wa 12 na akatoa maelekezo wakandarasi hawa wakamatwe. Mpaka leo unavyozungumza hakuna mkandarasi aliyekamatwa, badala yake kuna fedha inatoka kuja kukamilisha miradi ambayo kuna wakandarasi wamekula fedha. Swali langu ni je, lini serikali sasa itaona kuna umuhimu wa kuleta ukaguzi kwenye halmashauri ile ili kujiridhisha ile fedha bilioni 7.9 kwa miaka ile mitano imetumika vipi, na yule ambaye kweli ametumia hizo fedha pasipo kutimiza wajibu wake achukuliwe hatua zinazostahili?
Kiswahili kweli kimeimarika. Manake fikiria hicho ni Kiswahili cha mbunge wa Rorya. Safi kabisa. Maana kile Kiswahili chenyewe kile hapa tungetafutana hapa. Majibu Mheshimiwa Waziri wa Maji au naibu kadri mlivyojipanga. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Mary Prisca Mahundi, tafadhali. Winfred.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jafari Chege. Ni kweli serikali ilitoa fedha nyingi sana kwa halmashauri ya Rorya, na swali lake anahitaji kujua lini wakaguzi watapelekwa na gani, wale ambao walikula fedha wanashughulikiwa. Sisi kama wizara tayari tumeunda timu yetu ambayo itazunguka majimbo yote kuona kwamba miradi ambayo fedha ilitoka na wakandarasi wakafanya janja janja, basi wanakwenda kushughulikiwa, na kama kuna mtumishi yoyote wa serikali aliweza kujihusisha pamoja na hawa wakandarasi, na yeye sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo nipende kumjibu Mheshimiwa mbunge kwamba hivi karibuni watafika Rorya na wote ambao wanastahili kutumikia sheria, basi sheria itafuata mkondo wake.